Mfumo wa Kimarekani kwa miaka yote umekuwa ni mfumo ambao unanufaisha upande mmoja na upande mwingine wakibaki wakiteseka. Huo ndio mfumo wa Marekani. Umekuwa ni mfumo ambao unanufaisha wachache, walio wengi wakiteseka, walio wengi wakihangaika, walio wengi wakipata shida sana. Ndio mfumo wa Marekani. Hata baadaye miaka ilivyoenda, miaka ya 70 na miaka ya 80, wakina John Kissinger walikuja kushauri, walishauri vivyo hivyo kwamba American first. America first. Kwamba hakuna kitu ambacho kinachofanyika na Marekani kikanufaisha taifa lingine. Hawajawahi Marekani kunufaisha mataifa mengine. Kwa sababu kama ndio hivyo, haiwezekani kwamba taifa moja duniani lina uchumi wa GDP, namzungumzia gross domestic product ya trilioni 24, 25, 26. Alafu kuna mataifa huku chini yana uchumi wa GDP bilioni 3, bilioni 5, bilioni 10, bilioni 20, 50, 70. Alafu mataifa hayo yanadaiwa sana. Uchumi wa Afrika hauwezi kusonga mbele. Uchumi wa Tanzania hauwezi kukua, kwa sababu ukiangalia nyuma pazia kuna deni kubwa tunadaiwa. Wanaotudai ni Marekani hao hao. Kwa mara nyingi ni ngumu sana kwa mtu ambaye unadaiwa ukasonga mbele. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa ukiangalia Marekani, taifa ambalo limetengeneza mifumo ambayo inamnufaisha Marekani mwenyewe na kuacha mataifa mengine yakiwa katika shida. Yakiwa katika shida. Huyo ndio Marekani ambao wengi mnamwabudu, ama huyo ndio Marekani ambao wengi mnamuhusudu. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba ni hali ni ngumu. Sasa mifumo hii ya Marekani kwa kipindi kirefu imekuwa ni mifumo ambayo imesababisha maisha magumu kwa binadamu. Imesababisha maisha magumu sana kwa watu, kwa mataifa mengine. Isipokuwa Marekani yeye ananufaika sana. Ananufaika sana Marekani. Na ananufaika kwa mambo mengi. Ananufaika kwa vitu vingi. Amesambaza wauni, amesambaza wanyonyaji, amesambaza wapigaji, amesambaza magaidi, amesambaza kambi za kijeshi ulimwenguni kote. Makundi yote hayo yapo kwa ajili ya kumnufaisha yeye Marekani. Manake hali sio nzuri. Manake hali ni mbaya. Manake hali sio shwari. Ndio maana unakuta mataifa machache yalipogundua kwamba hawawezi kupiga hatua katika kichaka cha Marekani, hawawezi piga hatua usipojitambua. Wametuma maajenti wao duniani kote kwa kisingizio cha kwamba ni wawekezaji. Wametuma majasusi wao, mashushushu, vitengo vya siri duniani kote kukusanya taarifa. Taarifa hizo ambazo zinamnufaisha Marekani. Ndio maana unapoona vita duniani kote, fahamu vita hivyo kuna mkono wa Marekani. Unapoona vurugu duniani kote, fahamu kwamba vurugu hizo ni za Marekani. Ndio maana unaona Ukraine kule vita vinapigwa, Zelensky yuko pale kama chambo, lakini anayenufaika hapo ni Marekani. Anapeleka silaha zake pale, anapeleka mifumo yake ya ulinzi pale, anapeleka mamluki wake pale, anapeleka vitu kibao, kwamba Ukraine imebakia kuwa ni uwanja wa majaribio. Ukraine imebaki kama ni uwanja wa majaribio. Watu wanakufa, watu wanahangaika, wanakimbia nchi yao. Nilikuwa nasoma leo kwamba inasema kwamba akali asilimia, yani watu milioni 3.4. Watu milioni 3.4 wamekimbia Ukraine, wamekimbia Urusi. Nao ni wa Ukraine kwa sababu ya vita. Na lengo kubwa la Marekani ni kwamba dunia isitawalike. Kwa sababu dunia inapokuwa haitawaliki ndivyo hivyo hivyo mambo yanakuwa ni magumu sana. Dunia inapokuwa haitawaliki ndivyo hivyo hivyo Marekani anakuwa ananufaika sana. Kwa sababu once you are divided then you are weak. Once you are divided then you are weak. Marekani ndo kiranja wa dunia, ndo baba wa dunia, ndo taifa lenye uchumi mkubwa dunia.
Lakini uchumi wake umejengwa katika misingi na migongo ya watu wengine. Kwa bahati mbaya sana, hata viongozi wetu wameamua kuwa vibaraka kumtumikia Marekani, kwa sababu wamekuwa na upeo mdogo kiasi kwamba waamini ya kwamba bila Marekani inawezekana. Hawaamini. Hawaamini. Matatizo yasiyoisha na kugharimu maisha ya watu duniani ni mkono wa nchi za magharibi. Hata kushirikiana nao katika baadhi ya mambo kunahitaji uwe na roho ngumu kama kiongozi, maana Marekani ni wauaji na wabakaji wakubwa. Wameweka vibaraka kona nzima ya dunia, wameweka magaidi kote duniani, wameweka kambi za kijeshi kote duniani, wameweka wahuni kila pembe ya dunia, wameweka wawekezaji na wanyonyaji kila nchi ili waendelee kuiba. Lakini ukimsikia mtu anasema hakuna taifa lolote ambalo litaipiga Marekani, mwambie sio kweli. Marekani itapigwa. Marekani itapigwa na itachukua muda tu, ila itapigwa lazima. Haijalishi kwamba ana vibaraka wengi wa NATO, haijalishi kwamba ana uchumi mkubwa kiasi gani, lakini ikifika wakati Marekani anapaswa kupigwa, atapigwa, kwa sababu yote haya yanawezekana. Hakuna taifa ambalo limetawala dunia milele. Sasa ukiangalia kwa mfano nchini Ukraine, ambako Marekani ndio yuko huko nchini Ukraine, amepeleka Patriots, mfumo wa ulinzi bora kabisa duniani. Lakini mfumo huo wa ulinzi wa Patriots unakula kichapo cha mbwa koko nchini Ukraine. Amepeleka mfumo wa Storm Shadow kutoka Uingereza, mfumo bora kabisa wa ulinzi wa Uingereza wenye uwezo wa kusafiri kilomita 250, lakini mfumo huo wa Storm Shadow unakula kichapo nchini Ukraine. Wamepeleka mfumo wa NASAMS, mfumo bora kabisa wa ulinzi duniani wa NASAMS, lakini mfumo huo bora kabisa wa ulinzi duniani unakula kichapo. Alipeleka mfumo wa HIMARS nchini Ukraine, mfumo bora kabisa wa ulinzi duniani, lakini mfumo huo wa HIMARS unakula kichapo. Peleka mfumo wa NASAMS na ATACMS na mifumo kadha wa kadha, lakini bado mifumo hiyo inakula kichapo. Kwa Marekani kuwa taifa kubwa duniani lenye nguvu kumegharimu maisha. Angalia Syria, angalia ndugu yetu hapa Libya, angalia Iraki, angalia Palestina na Israeli, angalia Lebanon miaka ya nyuma, angalia Afghanistan, angalia uwepo wa magaidi duniani kote, magaidi ambao wapo miaka na miaka, na Marekani taifa kubwa yenye nguvu duniani, lakini hata hivyo hawajaweza kuondoa magaidi wote duniani, kwa sababu magaidi hao ni watu wao na wao ndio wanaowauzia silaha duniani. Huyo ndo Marekani mnaomwabudu. Leo hii Ukraine inachapika. Leo hii Ulaya wanachapika na uchumi mbaya, uchumi mbovu, mabenki yanakufa. Leo hii Marekani hali ya uchumi sio nzuri, ni mbaya, mabenki yanakufa, watu wanahangaika. Leo hii duniani kote uchumi umebana, dola imekuwa strong, mambo hayaendi. Leo hii ukiangalia kiundani zaidi utagundua kwamba mhusika mkubwa ni Marekani na sio mtu mwingine. Huyo ndio Marekani. Lengo kubwa la vita kutangaza silaha zake. Ndio lengo kubwa la vita, kutangaza silaha zake. Lengo kubwa la vita kufanyia majaribio silaha zake. Ndio lengo kubwa la vita, kufanyia majaribio silaha zake. Lengo kubwa la vita kupunguza idadi ya watu duniani. Ndio lengo kubwa, ndio lengo la vita la kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo kubwa la vita ni ili mradi dunia istawalike, yani ili mradi vurugu, ili mradi vita, kwa sababu dunia inapokuwa itawaliki ndio Marekani yeye ananufaika zaidi. Lengo kubwa la vita kusambaza magonjwa, ndio lengo kubwa la vita. Lengo kubwa la vita kuua baadhi ya mifumo na kuanzisha mifumo mingine mipya ili watu waiabudu, ndio lengo kubwa la vita.
Lengo kubwa la vita vya Urusi na Ukraine ni Marekani eti anafikiri kupitia Ukraine anaweza akamdhoofisha Urusi kiuchumi, anaweza akamdhoofisha Urusi kiuchumi kiasi kwamba wananchi wakaichukia serikali yao, mwisho wa siku wakamtoa madarakani aliye nani, Vladimir Putin. Ndio malengo makubwa ya Marekani, kitu ambacho wameprove failure, wamefeli vibaya, wameangukia pua. Huyo ndio Marekani ambao wengi tumekuwa tukimwabudu, ndio Marekani ambao wengi tumekuwa tukimpenda na kumsujudu, ndio Marekani ambao wengi tumekuwa tukimfuatilia sana, tukiamini anaweza akaikomboa dunia. Ndio Marekani ambao wengi tumekuwa tukiamini katika yeye kwamba dunia huenda ipo mikononi salama kwa sababu ya Marekani yupo. Ndio maana mambo yamekuwa yaendi, mambo yamekuwa magumu. Vita si lele mama, bora ningemsikiliza mama. Vita havina macho, bora ningemsikiliza mama. Vita havina mwenyewe, bora ningemsikiliza mama. Vita ni uchumi, bila uchumi utapigwa kipigo cha mbwa koko. Bora ningemsikiliza mama. Ni baadhi ya vilio, ni baadhi ya vilio, ni baadhi ya kauli ambazo wamekuwa wakizitumia sana baadhi ya vijana wadogo wenye umri miaka 15, 16 mpaka 20 ambao walikuwa wanasombwa mtaani, ambao walikuwa wanakamatwa katika miji tofauti tofauti, wakilazimishwa kwenda vitani, wasiwe na ujuzi wowote, wasiwe na uwezo wowote wa kulenga shabaha, wasiwe na jambo lolote ambalo lingeweza kuwasaidia. Wamekuwa watu ambao wakilazimishwa kwenda vitani, wamekwenda kule, wamepigwa, wamekufa, angali bado wadogo, hawajitambui. Na wale wachache ambao walibaki hai waliendelea kulia na kupiga ukunga kama watoto yatima, ya kwamba bora ningemsikiliza mama, maana vita si lele mama. Vita si lele mama. Vita vya Urusi na Ukraine, au Urusi na manyang'au, au Urusi na Marekani vimegharimu maisha ya watu wengi sana na vinaendelea kugharimu maisha ya watu wengi sana, kwa sababu kuna mjinga mmoja Volodymyr Zelensky ameamua aidha kwa kulazimishwa au kwa kupenda kuwatoa kafara wananchi wake na kuwalambisha mchanga. Bora ningemsikiliza mama. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha wa Baba ya Kivita, basi na historia ya dunia. Asanteni sana. Mfumo.